Mungu ametupa nafasi hii ya heshima ya kupumzisha mwili wa mpendwa wetu, lakini tunaamini ya kwamba mwili wake kuna mahali, nani, roho yake iko mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Tunaamini mambo mawili, na kwa dini zote zilizoko hapa tunaamini kwamba kuna ufufuo wa milele, kuna ufufuo wa uzima. Biblia inasema kama kuna ufufuo wa uzima, kama kuna ufufuo wa dada yetu, basi kama kuna ufufuo wa uzima, pia kuna ufufuo wa watu kwenda mahali pema peponi, na kuna ufufuo wa watu kwenda jehanamu. Kwa hivyo naamini kila mmoja anaamini hivyo, na kama tungekuwa hatuamini hivyo, tusingehubiriwa kuacha matendo mabaya, kuacha matendo yasiyofaa, kwa sababu tunaamini kila anayetenda matendo yasiyofaa yaliyo machukizo mbele za watu, mbele za jamii, mbele za mwanadamu mwenzako, ni kwamba hata kama unafanya sirini, lakini kuna siku Mungu atayaweka kwa upe. Kwa hiyo tunamweka mwili wa dada yetu hapa, lakini sisi tuliobaki tuanze kujifikiria kwamba ipo siku yetu, yapo majira yetu, ipo nyakati yetu. Kwa kumalizia, kabla hatujashusha mwili, waliokuwepo kwenye ibada siku ya Jumaa ya jana pale nyumbani, nilisema kwamba Biblia inasema Daudi akishalitumikia shauri la Bwana au kusudi la Bwana akalala na baba zake. Kila mmoja wetu aliyoko hapa analo kusudi ambalo Mungu amempa. Ni maombi yangu, kusudi ambalo Mungu amekupa basi lifanyie kazi vizuri, kwamba hiki Mungu alichokupa na akakufanya uendelee kuishi, kuna wakati sasa lile kusudi litaisha na Mungu anasema sasa inatosha. Na kama inatosha, basi sisi tunaobaki tunaliangalia kusudi lako unalimalizaje. Haleluya. Dunia hii basi tuweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo waliyafanya katika mwili. Sasa tuweka mwili wake kaburini na kuiacha roho yake kwa Mungu.
Mchungaji anatuongozea.
Ulitoka katika udongo nawe unarudi katika udongo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wakati huu tuombe sasa wale ndugu wa karibu waweze kuchukua udongo.
Tutaanza na watoto,
Tunataka watu wachache tu, wengine mtaweka mataji.
watoto wa marehemu na familia chache.
Wanaweza wakagusa tu pale alafu
Bila kunyanyuka wanachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
Kuna wetu wengine bado tayari.
Azizi, kidogo tu. Sasa mchungaji, tunaweza kuanza.
Basi wakati ni waombe sasa mafundi wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
Sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo tutoe nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii. Mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu.
Bwana aliyotuandalia, nitamsifu Mwokozi wa rehema.